Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Oktoba 8 mwaka 2021, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ikiongozwa na waziri wake Dr. Ashatu Kijaji imeingia mkataba wa ujenzi wa awamu ya pili wa ofisi za wizara hiyo na shirika la nyumba la taifa NHC ambazo zitajengwa katika mji wa Magufuli jijini Dodoma. Ujenzi huo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 23.9 na unatarajiwa kukamilika ndani ya miaka miwili.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuwa hapa. Maana yake asingetupatia hizi fedha tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuwezesha, na tunamwambia sisi tuko tayari kuanza mchaka mchaka wa ujenzi wa jengo letu kama tulivyoanza, naamini tutamaliza wa kwanza. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wetu wa shughuli za serikali, kwa kuendelea kuliratibu hili la serikali yetu kuhamia Dodoma, lakini ujenzi wa mji huu wa serikali tunamshukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuwa sisi ni wa mwanzo kwenye ujenzi wa majengo haya awamu ya pili ya mji wa serikali hapa Dodoma. Ndugu zangu, baada ya shukurani hizi, naomba pia nishukuru kwa commitment zenu, kuanzia kwa kaka yangu Kondoro TBA kama mshauri elekezi, maana sisi tunakutegemea sana wewe kwenye jambo hili. Wewe ukituambia hapa pako sawa, sisi tutakwenda. Lakini kaka yangu Maulid kutoka NHC, mimi nina imani kubwa na nyinyi. Kazi zenu ni njema ambazo mnazifanya. Nikiwa kama mbunge nilipita kukagua majengo yenu, mnakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini na hili litakwenda sawasawa na commitment yako ya kwamba mnajali ubora. Hilo ni jambo la msingi sana. Hicho ndio kikubwa kwetu. Tunahitaji majengo bora, majengo imara, majengo salama kwa ajili ya serikali yetu. Katibu Mkuu, sisi tusiwe sehemu ya kukwamisha hii dhamira njema ya wadau wetu tunaofanya nao kazi kwenye jengo letu hili. Amesema hapa kaka yangu Maulid kwamba wanapo raise zile certificate, sisi tusiwe sehemu sasa ya kusababisha warudi nyuma. Tunahitaji ule activeness watakaoanza nao leo uwe ni hivyo kwa miaka yote miwili. Na yeye amesema sisi tukiwawezesha, yeye ana uwezo wa kukamilisha kabla ya miaka miwili. Si ndio ulivyosema kaka? Kwa hiyo mimi nimechukua hilo.
Nashukuru sana.
Na sisi tunabeba hili la kwetu, hatuko tayari kukukwamisha.
Asante sana.
Sisi tunahitaji ukamilishe hii kazi kwa wakati, kwa viwango bora kabisa. Niwaombe sana TBA na NHC. Kumekuwa na kautaratibu na DG NHC amelitamka kwa aina yake kwamba kama sisi tutabadilisha kidogo, basi na yeye atabadilisha yale maeneo mengine. Sisi hatubadilishi kidogo. Sisi tunataka tubaki kama tulivyo. Mkataba tunaousaini leo wa bilioni 23 milioni 948 na 57,000 na shilingi 189 na senti 60. Sisi tutakulipa hiyo pesa, hatuna cha ziada hapo. Tunapoelekea kwenye sherehe za uhuru, atazindua ujenzi wa awamu ya pili ya mji wa serikali. Sisi tunaomba leo aje azindulie hapa kwetu, kwa sababu tumeanza sasa. Ana sababu ya kuzindulia kwingine kweli? Hapana. Kwa hiyo sisi tumeweka ombi letu kwake leo. Kwa hiyo TBA, NHC tuwezesheni. Tunamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa tarehe 2 mwezi wa 12 ili azindue hapa. Kwa hiyo sitaki azindue kiwanja kama hiki, azindue kazi ambayo imeanza. Baada ya maneno haya, naomba niwathibitishie ushirikiano mwema, ushirikiano ulio bora kabisa katika kuhakikisha tunaona thamani halisi ya fedha inayowekezwa katika eneo letu. Sisi tuko tayari kwa kazi.
Kwa jina naitwa Maulidi Banyani, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya makabidhiano ya saiti hii ambayo itakuwa ndiyo makao makuu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na katika makabidhiano haya pia kulikuwa na utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa jengo hilo ambalo litagharimu kiasi cha takriban shilingi za Kitanzania bilioni 23.9. Na katika makubaliano hayo ambayo ilitiwa saini leo hii asubuhi, Shirika la Nyumba la Taifa itakuwa ndiye mkandarasi atakayetekeleza mradi huu kwa kipindi cha miaka miwili kwa gharama hizo ambazo tayari nimekushazitaja. Kama ilivyo ada yetu, ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linaahidi kutekeleza mradi huu kwa ubora unaotakiwa, kama ambavyo umo kwenye mkataba katika muda ambao pia umo ndani ya mkataba. Vile vile shirika litahakikisha kwamba linakamilisha mradi huu katika bajeti ambayo tumekubaliana. Na sisi tuwaahidi wa Tanzania na serikali yetu tukufu kwamba tuko tayari kulitumikia taifa na taifa litutume. Asanteni sana.
Jina langu ni Meshak Bandawe, katibu wa kuratibu mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, pamoja na uratibu wa ujenzi wa mji wa serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kazi inayofuata ni hii ambayo tumekuja kuitekeleza pia leo, ya ujenzi wa ofisi za awamu ya pili za ghorofa za wizara zote zinazoanzia urefu wa ghorofa 6 hadi 11 kutegemeana na mahitaji ya wizara hadi wizara. Nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za kutekeleza ujenzi wa awamu ya pili. Shilingi bilioni 300 zimetengwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wizara, ambao mwaka huu wa fedha tunatarajia wizara hizi zitatumia shilingi bilioni 135. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha kwa ajili ya miundombinu ya kudumu itakayojengwa ndani ya mji wa serikali. Tutakuwa na huduma za umeme ambazo ni miundombinu ya kudumu itakayopita chini ya ardhi. Lakini ipo maji safi, maji taka, mawasiliano, tehama, yapo masuala ya zimamoto na uokoaji, gesi, programu za upandaji miti pamoja na CCTV kamera kwa maana ya usalama ndani ya mji wa serikali. Miundombinu hii yote inapita chini ya ardhi ili kuwa na mji wa smart city, mji ambao ni wa kijani utakaokuwa wa mfano hapa nchini, lakini katika na mataifa mengine yote ambayo yaliwahi kuwa na miji ya serikali. Kwa hiyo ni matarajio yangu serikali kwa kuziwezesha wizara hizi zitakuwa zimejipanga kikamilifu katika kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa awamu ya pili na miundombinu husika, kuhakikisha kwamba miundombinu na majengo haya yanakamilika ndani ya muda, ndani ya bajeti ya serikali na katika ubora ambao unatarajiwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wizara hizo zote kutekeleza na maelekezo hayo ya serikali ili kutimia azma ya serikali kuhamia Dodoma.